وفي الحشا ألم ثقيل، ومن عيني أنهار تسيل. أنا الموجوع من ألم الخطايا، بكيت فهل سينقذني الدليل؟
إلهي قد أتيتك في رجاء، وجفني دمعه سكب هطيل، فقير لست أدري ما جزائي، أأمضي في سكوني.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu, mimi naitwa Abdalla Ahmed Mohamed. Nilipata mtihani, nilikuwa tani boy wa Matrera, nikapata mtihani, nikakatwa miguu miwili, nikahangaika. Sasa hii alhamdulillah nimepata miguu ile ya bandia, nikapata sehemu, nimefungua kinyozi, lakini nina upungufu wa vile vifaa kama mashini. Kuna vitu vingi vya kinyozi hivi ninavyo, hiyo kazi yenyewe inaendelea, natumia hizi hizi local vichana na vijembe na makasi. Sasa naomba kiwa nitapata kama mashini vile itanisaidia, itanisukuma, kwa sababu ni mtu nina familia na watoto watatu na mke, na maisha yenyewe ni magumu. Sasa naomba ndugu zangu usaidizi wenu, inshallah Mwenyezi Mungu nanyi atawatilia baraka kwenye kazi zenu inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu katika imani unayenitizama, hapa tulipo tuko sehemu ya Kisauni upande wa Bakarani, sehemu inayojulikana area za Marhaba. Tuko na ndugu yetu, rafiki yetu ambaye kwamba yuaishi kwenye mtaa huu kwa jina ambaye kwamba ni Abdullah. Abdullah ni kijana ambaye kwamba mumesikia nyinyi kwenye mwanzo wa klipu hii namna akijielezea yeye ni nani na ni mikasa ipi aliyoipata. Duniani tumeletwa kwa lengo la mtihani. Al-ibtila'u sunnatullahi fil kaun, mitihani ni mwenendo Allah tabaraka wa taala katika ulimwengu. Leo yeye amepata mtihani na sote tuko kwenye mitihani. Ni kila saa sisi kujipanga kwenye kuweza kuitukua mitihani ya Allah tabaraka wa taala ili tufaulu hapa duniani na kesho akhera. Ndugu yangu kama huyu ni kijana ambaye kwamba hivi ninavyokuambia miguu miwili hana. Kwenye kwake kukosa miguu hakuketi hivi hivi, kwa kuwa ana familia ya msubiri, ana mke, ana na watoto watatu ambao kwamba ni majukumu yake na hakuna yoyote mwenye kusimamia majukumu hayo isipokuwa yeye. Bali mpaka nyumba anayoishi ni nyumba ya kukodi. Akaona ya kwamba afungue kibanda hichi cha kinyozi. Kibanda mnachokiona ni kidogo tena mno. Sisi tulioingia hapa wanne tushajaza kibanda, hakuna nafasi yoyote. Lakini kwenye kwake kujenga ni kwa sababu ya maisha, hakutaka kujiacha nyuma kimaisha. Na hii pia ni changamoto kwa kila barobaro na kwa kila mmoja ambaye kwamba ana afya yake sahihi. Ukijiona kwamba uko sawa kisha huna lolote unalolifanya, yastahiki ujiulize swala. Kama hawa wao wana haki kuketi majumbani, lakini hawakuketi. Wengine ambao kwamba hawana haki ya kuketi majumbani wameketi majumbani. Lazima ujiulize ni kwa nini. Nimepata mimi shilingi 10,000 kutoka kwa mama yetu mmoja anayetoka Manchester. Amana kama hiyo nimesema ya kwamba nimletee ndugu yangu Abdullah, na bado na bado na bado ana mingi yuahitajia, ana mingi yuwataka. Kwenye kinyozi chake hichi kuna mingi ambacho kwamba hakuna, na bali isitoshe kwa kila anachokitaka ni sisi kumwendea mbio ndugu zanguni ili aweze kupata kama hicho. Tamkabidhi amana hii ndugu yangu, naomba uhisabu ili watu waweze kuisikia. Fale tafadhali.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alhamdulillah. Jazakallah khair.
Amin ya Rab. Mashaallah, ni shilingi 10,000 hiyo ameipokea. Naomba tumsikie ana lipi la kusema. Naam.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu huyo alonipa hizi, inshallah Mwenyezi Mungu amjalie afaulu kwa kila analolitaka kwenye ulimwengu na mahitaji mengi, na kwa yoyote ambao ataiona hii klipu kama nao sadaka kwa ajili ya Allah kama hivyo anisaidie inshallah, kwa sababu mambo mengi, kibanda kidogo hiki, kuna na vitu vingi watu wataka hapa ndani inshallah.
Shukran, barakallahu fik mamangu ulioleta amana kama hii. Mungu akujaze kila la kheri, na sadaka hii uliyoitoa uende ukaikute katika mizani hasanati zako, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbi salim. Hapa ni mwisho, namkaribisha Sheikh wetu, ustadh wetu, Ustadh Mustafa aweze kutupatia dua. Falyatafadhal mashkuran maajura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila shaka lililofanyika ni jambo kubwa, ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lamfurahisha, na yule aliyemfurahisha huyu muhusika kwa hii sadaka yake, na uhakika insha Allah Mwenyezi Mungu atamfurahisha akiwa hapa hapa duniani, na ikiwa atakuwa ana lake anataka kulifanya halijatimu, insha Allah litatimu. Na ikiwapo ni mgonjwa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumponya kwa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inalosema, dau marudhakum bisadaqati, yani maradhi yenu jifanyieni dawa, au wagonjwa wenu wafanyieni dawa kwa sababu ya kutoa sadaka. Hatuna la kuwalipa isipokuwa kunyanyua mikono kumwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala wahusika waliofanya kheri hii. Mwenyezi Mungu awazidishie, kuwazidishia kwingi na baraka na afya awapatie, na kila wanalotaka kulifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafikie fi dunya wal akhirah. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma sahhil lana lima nurid wa najjina mimma nakhaf bi fadlika ya latif ya latif ya latif. Allahumma ashfil mardana wa marda al muslimin. Allahumma rabbin nas adhhib al ba's washfi anta shafi la shifaan illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala alam. As'alu Allah rabbul arshil azim an yashfiyaha. As'alu Allah al-azim rabbul arshil azim an yashfiyaha. As'alu Allah al-azim rabbul arshil azim an yashfiyaha. Allahumma in kana rizquna fi as-sama'i fa'anzilhu, wa in kana fil ardi fa'akhrijhu, wa in kana ba'idan faqarribhu, wa in kana qalilan fakaththirhu, wa in kana kathiran fabarikhu lana fabarikhu lana ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa jazakumullahu khairan.
المسير أطلت وفي الإطالة منك من لأنك تصطفي عبدا يطيب.
ويا سندي أنر للدرب خطوا، ويا سندي أنر للدرب خطوا، يبلغني.